Kusoma tumesoma, lakini ujasiri hatuna. Na nilishukuru kwamba tunaye msomi mmoja sasa jasiri, Rais. Unaweza ukasoma ukasoma tu, msomi tu, unatembea unakula majani tu hivi, unafaidi. Unaweza ukasoma ukawa jasiri ukasaidia watu wako. Basi tunashukuru kwamba rais wetu ni jasiri, lakini tumuunge mkono. Mimi ndio kubwa nilotaka kusema. Watanzania wote tunaomba tumuunge huyo rais mkono. General yuko hapa, huwezi kwenda vitani, mnapigana vita kubwa kama hii ya kuwazuia watu wasiwaibie na kuwanyang'anya vile ambavyo walikuwa wamechukua labda, alafu mkawa mmegawanyika, hamwezi.
Kwa kweli taarifa hii na ile ya kwanza ya Profesa Mruma zimetuuma sana Watanzania sana. Hakuna kitu kibaya kama kuona kwamba uko katikati ya dhiki wakati kumbe ni dhiki usiyostahili. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tumepata bahati hii, tuitumie nafasi hii vizuri zaidi. Na mimi kwa kusimama hapa ni kuhakikisha Mheshimiwa Rais, mimi na wabunge wenzangu wote tukiongozwa na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kipande chetu tutakitendea haki kwa uaminifu mkubwa kabisa, kuhakikisha kwamba sheria zinazoletwa kwa haraka kabisa hizi za mabadiliko ya gesi, ya madini na kadhalika, zote tutazirekebisha kuhakikisha kwamba zinakaa vizuri kwa maslahi ya Watanzania. Lakini pia kabla bunge hili halijaisha, nitaunda timu ya spika ya kufuatilia swala la almasi.